52. Ndani ya saa 2 mwili huo utakuwa umefika pale katika uwanja wa Masasi MTWARA kwa ajili ya kuendelea shughuli nyingine. Helikopta hiyo ya kijeshi ndio imebeba mwili huo. Aina ya helikopta hiyo inaitwa H225 na marubani ambao wataongoza helikopta hiyo ni Meja Mjata wakisaidiana na Meja Mwakalinga ambaye ndio wataongoza helikopta hiyo. Mashine ya ndege hii ama upanga wake una nguvu sana, sijui kama pengine tunaweza kusikilizana vizuri, lakini hapa ndio hali halisi ilivyo, msikilizaji na mtazamaji. Ndege hiyo ama helikopta hiyo tayari imeshawashwa kwa ajili ya safari hiyo. Mtazamaji wa TBC1, upepo ni wa kasi kutokana na nguvu ya mashine hii, ilibidi tulazimu ama imetulazimu tukae mbali kidogo na eneo hili, lakini tayari ikiwa imeanza hiyo helikopta hiyo ambayo inaosindikiza mwili wa mpendwa wetu Benjamin William Mkapa. Nikumbushe kwamba Meja Mjata na Mwakalinga ndio wanaoongoza hiyo safari ya takribani saa 2 kama si saa 1 na dakika 52 mpaka 52 ama na 4 hivi. Upo uwezekano wa kufika hizo saa 2 endapo kama hali ya hewa ikiwa ni ina upepo mkali huko angani. Ndege hiyo ambayo ina uwezo mkubwa sana, Airbus H225, ikiwa inatumika katika shughuli mbalimbali za kijeshi, na hapo ukiwa umesindikiza amiri jeshi mkuu mstaafu, mkuu wa majeshi mstaafu Benjamin William Mkapa, muda si mrefu ambapo ametoka kuagwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, shughuli iliongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo matangazo haya yatakuwa yanaendelea kukujia hapo. Safari hiyo hata ikifika Masasi tutakuwa tukiendelea na matangazo kwa timu yetu ambayo ipo huko tayari ikisubiri kuwasili kwa helikopta hiyo ambayo sasa inaanza kuondoka hapa. Na gari ya zimamoto nayo ipo kama kawaida, ulinzi ukiwa umeimarishwa hapa wa hali ya juu. Kuna ndege moja ilishaanza kuondoka ikiwa kama ndio inasindikiza. Kwa hiyo hali ya usalama iko shwari kabisa. Ndani mule wapo wanajeshi wa kutosha ambao wanaulinda mwili huo na ambao walikuwa tangu siku kwanza kusindikiza kupeleka kila sehemu. Tayari imeshaanza kutafuta anga kupaa kwa ajili ya safari hiyo. Ni kuiombea tu safari hiyo iwe salama kabisa, na kuendelea na ratiba nyingine za mazishi na maziko ya mpendo wetu Benjamin William Mkapa, ambapo tangu kutokea taarifa hizo wasifu wake umekuwa ukiupata kusikiliza na sifa zake mbalimbali kama zilivyokaziwa zaidi na Rais Dr. John Magufuli kwenye hotuba yake pale uwanja wa Uhuru. Tayari ndege hiyo ikiwa ina paa helikopta hiyo safari kuelekea Masasi mkoani Mtwara, ikiambambaa kwenye anga hiyo hapa viwanja vya Julius Nyerere. Pembeni maafisa wa usalama waki wepo kushuhudia hiyo safari hiyo kwa mara ya mwisho kabisa. Tangu matangazo haya yaanze, tumekuwa tumeshirikiana kwa pamoja tukiwa tumejigawa katika vikundi mbalimbali. Wengine walikuwa katika uwanja wa Uhuru pale, timu ambayo iliongozwa na kiongozi Mwasu, director Mwasu, lakini katika kundi hili ambalo tumekuwa tukizunguka nawe ama roving kwa lugha ya kitaalam juu ya uandishi wa habari, roving ambayo tumekuwa tukiusafirisha mwili kutoka sehemu moja ama nyingine, kutoka Lugalo kwenda uwanja wa Uhuru, lakini vile vile safari hiyo ilikuwa siku mbili, na pia kutoka Uhuru kwenda nyumbani kwake kule Masaki hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo umetoka pale asubuhi kupelekwa kanisani na kisha kwenda Uhuru kuagwa katika tukio hilo la kitaifa la kuagwa liliongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nilikuwa na timu yangu vile vile, Elizabeth Shirima akiwa yeye ni kiongozi na piga picha ambaye nilikuwa naye mwanzo mpaka sasa hivi ni Silvanus Mauki, lakini fundi ni Paul Mhangwa, lakini vile vile wataalamu wa TEHAMA. Tunao vitengo vyetu vya TBC Online ambayo vimefanya kazi kubwa sana, TBC Facebook, Instagram na Twitter, lakini vile na YouTube TBC Online. Tunaye mwanadada Rose Shayo, lakini Ezekiel Simbe nazo picha mnato, na kundi jingine lilikuwepo ofisini wakina Abdalla na wengine wengi sana. Mimi naitwa Halid Ganga, na nashukuru sana waongozaji wote katika vitengo mbalimbali ama vituo mbalimbali, ikiwemo vile vile Chacha Maginga na watangazaji wenzangu mbalimbali ambao walikuwepo hapa. Na sasa tunakuunga na wenzetu ambao wapo katika maeneo kule ya Masasi mkoani Mtwara. Endelea kuifuatilia TBC1 na vile vile kuisikiliza TBC Taifa na TBC FM, vile vile tunayo TBC International. Asante sana na kwaheri kwa sasa.